Mwana ni Mwakitalima, shabiki na mwanachama wa klabu ya soka ya Simba. E bwana, mchezo wa pili leo kama sio wa tatu, tunashuhudia boli la Mgunda likitembea bwana.
Ya, ni mchezo wa tatu wa Juma Mgunda, mechi 3.7. Ni swala la vijana, kawapa nafasi, wanaonyesha kile ambacho wanafundishwa na mwalimu Juma Mgunda.
Boli wanasema linatembea.
Boli linatembea kweli, tunaliona. Kikubwa tunachokihitaji mashabiki wa Simba kama hichi, unapata pointi 3, unaondoka una furaha yako.
Wanasema mdogo mdogo mwendo angalawa, mnamfukuzia hivi hivi mwizi kimya kimya.
Hivyo hivyo, mara unashangaa pa kimelia mnyama huyo. Si hatuna shida wala hatuna haraka nao, taratibu hivyo hivyo, mdogo mdogo tunampiga mtu goli 2, tunakula pointi 3, tunaondoka.
Imani bado ipo ya ubingwa,
Mechi bado, na mnyama ndio bado ana mechi nyingi kuliko mtu mwingine. Kwa hiyo tuendelee, tusubiri, acha inyeshe tuone panapovuja.
lakini watani wenu wanawapongeza Azam kwa leo kushinda bwana.
Watajua wenyewe, sisi hatujui wala hayatuhusu, sisi yanatuhusu ya Simba Sports Club.
Mgunda, Mwakitalima, pira la kocha Juma Mgunda ndo linawafanya muendelee kutamba kwamba bado mnahesabia mbio za ubingwa.
Na bado tunaendelea kuwa jeuri kwa sababu ya brandi ya mnyama Simba. Sisi bado jeuri na Simba bado atakuwa bora tu, wala Simba hawezi kugeuka akawa nyani au akawa paka, haiji kutokea. Mnyama ataendelea kuwa bora, na hivi hivi ukiona mti mzuri una matunda mazuri, kila mtu anaupiga mawe. Ina maana Simba bado iko bora. Ndio maana kila leo watu wanaisimulia Simba, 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 Simba. Leo hii wanasema kuna goli limekataliwa, basi tumelitoa, tumewafunga Tabora 1-0.
Mechi yenu dhidi ya Mtibwa mashabiki hamkujitokeza kwa wingi sana. Kipi katikati hapa mmekitengeneza kama mashabiki kuwaita wenzenu uwanjani?
Sisi ndio wenye Simba. Ukimwona shabiki anakuja mpilani saizi, ndio mwenye Simba yake. Hao wengine wasubiri Simba mpaka ifanye vizuri. Sisi tunayo. Yaani sisi na Simba yetu kama sola, jua letu mvua yetu. Ya.
Bwana, sasa tuwafikishie salamu sasa wale ambao wanawabeza nyinyi kwenye nafasi ya pili.
Waache wapige kelele, tumewazoea. Waache wapige kelele, mwishowe muda ukifika watachana mkeka. Waache waongee, muda ukifika watachana mkeka.
Bana, kipunde kinachowafuata tarehe 9 hapo dhidi ya Azam FC.
Azam wa kawaida tu. Si nimewafumua Zanzibar, wa kawaida. Nikwambie tu Azam wa kawaida.
Kujiamini hivi Mwakitalima
Azam wa kawaida tu. Azam kama Tabora United tu. Azam kama Mtibwa Sugar tu, wa kawaida. Yeah.
kwamba mnawamudu.
Azam wa kawaida tunawamudu.
Lakini walishasema kisasi kinakuja kulipa.
Tunawamudu. Hamtuamini kitakachowatokea. Mkuje tarehe 9 mtaona kitakachowakuta Azam. Hawataamini kitakachowatokea.
Waje wakutana na Pila Mgunda.
Watakutana na Pila Mgunda, hawataamini kitakachowatokea.